Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Insha Allah darsi yetu ya leo itakuwa inakulawangana mahala kadha insha Allah. Yakandra mbele kahimahima shitakurangala sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam muda dakika 5 tai 10 manzo paka misho kudaradara tu inshallah taala, maka mzima hata miaka 10 ichisomoa sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haikhadir kumara wa wantu ingia university hata umaliza wanasoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam specialize, lakini ni kama china kuondeshano chintu jisamoto kupata kenda kwa aina kurangala inshallah taala. Na ya pili Sharifu itu Firo Sharif Sufi, muntu mzito, muntu ahlu beiti Rasulillahi sami faramila inshallah na china shababari hapa shitamsomera Abu Moi shitamnombero inshallah taala, na wazee witu wa Firo wote shitakuombera dua biidhnillah alkarim kwa kumeleza chimaliza. Na ingine ni mezi wa Shekhawe Sofiro karkamui wamini chiwa misku gafa babari saina mbiro na aish tamkabira karka dua Sheikh Faizu Kazi mkuru tukilo alamu ya watamini dunia nzima takriban hiyo tariqa alqadiria. Na chimaliza karka sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam khasa darsi yetu huko dhiro tarafa famili zintu gani dibugani takadirai patiratele leo shitamnangala Mtume sallallahu alaihi wasallam ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam zawjan. Mtume sallallahu alaihi wasallam walikoi kama mublika wakewe, walikoi nasi husulua chiwei hali itu nasi ikoi nasi chiwei kaksaye ndiye mfano mema. Mujibu subhanahu wa ta'ala de laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mfano mema wa muntu kurasha ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanani, lakini liman kana yarju Allah, kauje muntu na kumero radhi za mujitu na kutarajo radhi za mujitu, wal yawm al akhir na kumero daraja siku ya kiyama kupata janna ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Humtara mpanya mtume ni chirorochi urangala Mtume sallallahu alaihi wasallam fanyai nami nafanyai takuona maadamu chiroro mudawe takuweko chiweko chintu habomota kupangura chiweko chintu habomota kudegesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye chiroro chitu chanze kahimahima. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada kuwa shida ziwele nyingi, maasi ya wele mingi waona kuabudilo misalamu ilu ya Kaaba yopeke misalamu 360 ya waliko wantu wanashike wanakuzikwa hayi khamri zinakowelowa zina ziwele nyingi. Mujitu subhanahu wa ta'ala karahmaze chimtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam karka amul fil. Amul fil ndio maka zazila Mtume sallallahu alaihi wasallam ni muda Abraha ujetukilo jeshi yake kuya kuwaena kuvunda al-Kaaba na kuvundo chimaliza Mujitu subhanahu wa ta'ala harishiro alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, Mujitu harishile jeshi yake nzimaye iharishila maka oyo ndiwo maka zazila Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ka kalenda hii ya sura ngalo 2022 ni maka 570 ama 71 ndio zazila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudae zazila Mtume sallallahu alaihi wasallam tasai kuzaloa wawai waliko 18 ama 19, riwaya zingine 20 mjana hayi waliko file wawai mazine baadhi ya yetu kwa mkewe shishire mimba Sayyidatuna Amina baba file Mtume sallallahu alaihi wasallam mama wene nuru wene zintu lamna kalamuna kwa mtukile muntu mzito tukilo maana ye chimaliza mama wa Abdurrahman ibn Auf ndiye mpokero Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye wene maajabu mingi weno nuru na muda Mtume sallallahu alaihi wasallam dhihirilo na kambilowa waliko mulo ucho abudilowa muda miaka 1000 uzimire misalamu waya waliko ila Kaabani ya chabudilowa yote yatushire kauso zao yatushiro Mtume sallallahu alaihi wasallam zazila hali yetinila Mtume sallallahu alaihi wasallam zazila hali ye tinzila manzini chuchudukuche ye tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada hapo Alhamdulillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam shtakinera kahimahima kudora wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam mamaye mpele Halimatu Saadia waliko wake wachia washtarawana kenda kwa Musa na wana ni sura na kabilowa wana wachibarata jawabu za muyini to hata Somalia hata isaziko muyini raha nini hata Kenya hapa wana upelekwa mashambani oko ndio habumo huo wanakuwa makawi wanakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na zamani walikuwa jisio na kabilowa kila moi ile walikomtetemana kenda kumamusa ka ijara isa, lakini kila moi ishtalamana matajiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam daikomero wakati we ni maana masakini mama intana chintu ni maana yatima kila moi mlasile Halimatu Saadia na mubliwe wachiwafikana jihada madama ni huyu uko tu basi chimtarisi kabilowa mudai chiombe shpunda chake chiwalikota china nguvu Muji subhana ta'ala mpele nguvu awaje pisiro wateto manzile pisile mawele yake ntayakuwa nao iziwa Muji subhana ta'ala mtile baraka shkadira kwa musawanawe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam inshize katika muyi wa Makka na iwilila ka sifa ya as-sadiqul amin. Shtakinera kaimahima Mtume sallallahu alaihi wasallam baada kuwaye komele miaka 35 Kaabani waliko waje ma watu wa Makuraishi na wengine wanakulana nani takhtaro iyo hajarul aswadi iyo takitiro mala tuliwachita hapo nani takitiro wanakulana Mtume sallallahu alaihi wasallam tasaikh kuwa risala ndiye hudhurilo Mtume sallallahu alaihi wasallam chiwa parai chiwambira inawekuwa ila iguo inawekuwa inatukulojisi kila kabila watu wote wanaitukure minu makendimita kiweko iwere wayo ni rai sura. Baada hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wa Makka hata hawakuwa nayo mahala bangi wala kuweka zitu zao maminifu zaidi chiwowa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam takuabudira salamu takuna khamri mujitu subhana ta'ala mhafidhire chimaliza. Baada hapo karibu na komo miaka 40 Mtume sallallahu alaihi wasallam chilawa katika mui wa Makka chinendra habumoi chibanda gharu Hira mukewe Sayyidatuna Khadija waliko mnowele mudae komero miaka 25 komere miaka 25 mnowele ye umo miaka 12 amie Abu Talib ndiye mtukiro enzero naye Shamu ye umo mimbani kama mamaye wawaye fili kome miaka 6 mamaye mtukire kenda kulangala kabri ya wawaye mpande za Madina yena kurudumo kandile Mtume wa sallallahu alaihi wasallam miaka 6 mamaye chifa. Baada mamaye kufa wankule chimtaro kumkorsha Abdul Muttalib muda miaka 2 mkorshezo. Baada miaka 2 naye file mteto ni amie Abu Talib Sayyidina Ali wawaye Abu Talib kumkorsha minenzeze mudayo mumeka 13 12 enzere naye Shamu enzero umbarsha kazi na biashara mudaye komiro oko mene rahibu. Rahibu ni awaji katika dini zingine moi katika mashekhi wao mudaye meno alama zake chimambila kahimahima ruda naye Makka ruda kahimahima uyu takuwa mtume alama zote zidhukurila katika ziwo zitu zimo niziwene ruda naye ntasaye maadui kumhalasha. Amia Abu Talib chiruda naye katika muyi wa Makka muda Mtume sallallahu alaihi wasallam komero miaka 25 takriban walikosedatuna Khadija muke tajiri chiwa ajira wabli kenda fanyiza biashara isa tena nakabiloa Mtume sallallahu alaihi wasallam ka usidqi wake kwa ni baramalilla wai walikuwa ni aminifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Khadija chimrashiriza Maisara wake ni khadimu wake chimtara chimrashiriza kenda naye Shamu kufanya biashara kuya nazo na kabilowa ye enzero wene maajabu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika iwa mawingu ya chimfiniko ya chimfinika chimhafidha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuruda kupata faida nyingi hiyo miaka 25 Sayyidatuna Khadija mpenzere Naye walikunimuke tajiri kila mmoja chimpenda chimtamana kumnora, naye tayari walikuwa na wana ka wabli wengine. Isa tena baada hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidatuna Khadija tumile menzave tume waye tume takhira kumnora ndiye Khadija walikumsulilo mambie Mtume kwa takhira Mtume sallallahu alaihi wasallam atana hile mi maskini sina chitu tajiri kama huyu ni kama bosi we waliko. Isa tena baada hapo furahile chokutuka amiaze ifanywa harusi Mtume alikuwa 25, Sayyidatuna Khadija walimo miaka 40, walimo miaka 40, walimo miaka 15 katikao, na ni mke waye mpenzelo zaidi mujitu mkasirize wana sita zazilo kake mzazile Sayyidatuna Fatima, Sayyidatuna Zainab, Sayyidatuna Ummi Kalthum, Sayyidatuna Ruqayya au wanashke wanne, mzazile Abdullahi, mzazile Al-Qasim, mzazilo chimaliza Ibrahimu mzazile Kamariyatul Qibtiyya. So Abdullahi, Qasimu na Abdullahi, Qasim na mliwana moi takumbuka inshallah taala. Ni wabjana watatu Abdullahi na Qasimu mzalilo na Ibrahimu mzazi ni Mariyatul Qibtiyya, ni wana saba, wabjana watatu na wanashike wanne. Mtume sallallahu alaihi wasallam mudai komero miaka 40 pura habu moi chilawa chenda gharu Hira chingira karkata lero chenda kaka mui wa Makka ni jabali upandua ilu upandua chenda chingira hapo tafakara Mtume sallallahu alaihi wasallam kurangala kuzimu jisayunzila na jisa wantu ufuhshi wao na kuisha katika mui wa Makka. Mujir subhanahu wa ta'ala hapo tena ndiyo Sidina Jibril ishkililo hapo mambete jisi mambeto mambile iqra mambile ma ana biqari in somenimi soma mambile somenimi soma someni iqra bismi rabbika alladhi khalaq, sura ya kandra ya Qur'ani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kayiko madrasa ya enzero malimuwe ni Sayyiduna Jibril msomeshezo. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam pela risala lazile hapo yenakhtiyo Sayyidatuna Khadija enzele nusurile peleshereka Waraka ibn Nawfil ni manaamie meleze jisaye maana mambile mimi ni muntu sisi ni shetani sisi nini ni lile katika itundu kadile nambile mi iqra mambile ni nani haimpa sifa zile na fulani fulani mambile dhalika namus oyo ni Jibrili mililo Mtume Musa na Mtume Isa. Baada hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anzize kufanya da'wa kasiri katika Darul Arqam. Chimaliza baada hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anziza kuererishoa kudiboa masahaba waanziza kuererishoa kudiboa paka mudayo Saidina Umari na Amr ibn Hisham. Amr ibn Hisham ni inaye ni Abul Jahali ikorie na Saidina Umari. Mtume sallallahu alaihi wasallam rozele mujitu moja moi karka Umari awa wawili inusura Islamu kakpitila moi karka Umari awa wawili. Hii leo chinakumbushana sira tachinakubarshana wadhakir chinakumbushana inaiwo takriban, lakini shikumbushane ni mwezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam zazila chimo katika Rabiul Awwal. Isa baada hapo Sidina Umari Mtume sallallahu alaihi wasallam nombelelo dua moja mukarka awa wawili ni majabari jisawa shtiyo na kabila Sidina Umari jisaye shtiyoa paka shetani chimona chibadilandira jisaye shtiyoa waliko basi wa amurile watenzile goani waye Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuondoka na kendra kumubla Sidina Umari tukile lpanga tukilo kendra kumubla Mtume sallallahu alaihi wasallam yeumo karkandila moy karka masahaba chidirkamana naye chimambila na kulekera piwe mina kenda mmaliza Muhammad huyu kumubla mambile mbeta sawe kenda kurangala izo rangala shida imukinu numbani mbujo Fatima ibn al-Khattab na kambiloa ni Islamu mbujo mublive ni Islamu mbele sikurangala awo ingire na kambiloa bishire mbuje mbishiro mbuje iskitishire na kisikitika na kula mambile na kuonaimi chiwaamini kukarka haki nawe na kundhulumomi jisi mambile naonyeza basi mbone ikopi chondoka chimambile yete hiyo Qur'ani mambile enda mbele owa tahira ruhuyo chimaliza soma chimaliza somele Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Baada hapo imingire chenda kamtume sallallahu alaihi wasallam Wona kuzimiro Darul Arqam naye kabla siku habumoto walikusilimiro Saidina Hamza. Saidina Hamza jisa Abul Jahali mtanziro mtume mdibiro kabla siku habumoto tu tanzire mkhizize mfanyize kila kitu. Saidina Hamza enzere walikuchiwinda yerudiro na pete habari maana wa muno Saidina Hamza na Abdullah mzazi wa mtume ni muntu na mkule isambile maana wa muno takhsazo bana Abul Jahali tanzire mkhizize mfanyize. Saidina Hamza kashtana chondoka mkhiza Abul Jahali chimkhizo mbele za watu na chihada nami silimile. Mtume sallallahu alaihi wasallam ujisuri na Saidina Hamza chimaliza mnusuri na Saidina Umari chimaliza wala zile Saidina Umari baadi yaye kwa ile karkadaru al-Arqam na kubiga mnango tungilila jisi masahaba jisawa shtio dire innahu Umar ni Saidina Umari wana hile Saidina Hamza dire chimfungulile in khairan fa khairan wa in sharran fa sharran chiwaile na khairi shtamesha chiwaile na shari yeba Saidina Hamza ni simba Asadullah ni simba. Isamfungulile Mtume sallallahu alaihi wasallam chimshika jisi chimambe ewe Umar haikoma so wakati kwawe na kumamina mojo kwawe na kurasha dini ya haki di ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Ingire chimaliza kasiri na fanywa Sidna Umar naye walikuwa ni simba mambile ya Rasulullah ndisichiko katika haki amani aje mikafiri ya kukaabani na misalamuna kwa abudu mbi ndisikakhsani basi kusharuzitu mazash fanyani Umar mambie chilave mpaka Kaabani chilave chisaleni oko chilawa na masahaba huyo na kupigwa takbiri Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Sidna Umar shishire safa mbele Sidna Hamza shishire mbele makafiri sawa na kutio na kabilo mara ya kandra ya au khadra kendra karka Kaabani kuondoka salla. Baada hapo muda ukomero miaka 7 Sidna Umar takriban makawa 6 ama maka 5 silimiro baada ya mtume kutumoa ikomero makawa 7 makafiri wafanyirize dhiki zaidi Waislamu watinzile goani kuasi hachirori kao wasirori kitu hachiwa ulizi isma chintu wala wasule kitu chintu waandishile kabisa muda miaka 3 na kabiloa Shi'bi Abu Talib wa kumangeno masahaba kumangene na Sayyidatuna Khadija na mtume na masahaba wengine wachenda dukani kula chintu taina kuuliza noa wachenda kulora kao ntakuchintu taina wanafanya watinzila bilkulia taabani disa fanya ruhu watozele chenda dukani hata nacho chako madama ni Islamu na iwowa walikuwa bumoto wana iwowa hakuna kumuuliza muntu chintu mpaka ambila Mtume sallallahu alaihi wasallam wana masahaba wachijamanyi wingine na kabilowa taabani wengine wafile baada hapo na kabilowa kurba zio shadidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada hapo yondoshelo yukurba hiyo kuwaona kuonelewa kabure chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam chimnusuro kamarie ni Sayyidatuna Khadija na amie Abu Talib chimsimamiro mambile maana enda komeza yabe nasulo takuta khadru khudara hali yamini kwa hai kanumbani chimnusuro ni Sayyidatuna Khadija kandirani chimnusuro ni Abu Talib. Lakini amul huzni ikomere wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam mukewe na amie wafile karka Maka moi kati Mtume sallallahu alayhi wasallam ingile karka mrugu dhiki kila vandilani wanamatira makafiri wako chimsteha kasamia chimtio chingira numbani latilawana sita latilila hana mukewe chimnusuro na kila chintu. Mtume sallallahu alayhi wasallam kamurugu chihada mikheri Maka izimai na kilata na kenda Taif na kendro na kumera Nasri enzele karka muyi wa Taif waena kumera Nusra wapekelele da'wa kamilu kadibu leo ndara ngala yataka gari ni dibu kendoa hiyo Taif kamilu kadibu kaiwa mtukire Zaid ibn Haritha mtukiro enzele naye wachimtara wamize ize kuwa wana mrasha chimaliza wamtete wamtirekati wa vileme ayal suku na minini wachimshika kama jiwe wachimshika kama mizi wachimpiga kama jiwe wachimpiga o Zaid ibn Haritha mfinikilile jisi numake Mtume sallallahu alaihi wasallam chila wila chiondokela hali mzima we nakhtawanyiko mazi onrele mikono yero zele dua Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati wa qillata hilati dua nre Chimaliza kapapo mujitu chimshikiliza malaika majabali Taif na kabiloi mokati na kati ya majabali chimambira wape ruhusa tu wape wanasetua watu wa Taif wanamalize hadire la mi na moja na watomora mongoni kawo kesho ke watu watakwado la ilaha illa Allah. Na taban mujitu fanyirize takurangala we maana wa Abul Jahali Ikrima chiviloa wele Islamu welo wawe wale kuna Abul Jahali ni Firauni wa ummati urero Taif zimaini watu wa Islamu Saudia takriban watu wote ni Waislamu alhamdulillah. Baada hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam yelazlu hapo mukarka kurba izo na kambiloa dirkamene na majini na kambiloa wachiwao wakhize watu wa Maka watu wa Taif wakhize timaliza dirkamene na majini wachondoko ndiwo wachimkhira wachimrasha qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na. Ama minile baada hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam sihisse kwaye apa murugu mukewe file amie file watu wamize na konyeshoa kwa mujitu na mpenda kwaye na daraja nkuru shtaloa katika rihlatul Isra'i wal Mi'raj pelekoa Baitul Maqdis mitume yote 120,000 na kumanganyiriza Sayyidina Jibrili chimtara chimshika mkono ambaye wasalishe welero panzi za kuzimu zote mpaka kuzimu ya saba mpaka baadi dirkameno na moje kodhere na moje kodhero pela sala pela chimaliza pele shela jannani vene pele shela muloni chimaliza siku ya pili chirudoa masiku ayo kashukuruke chirudoa fijiri ambaye aenda wakomeze tena china Abul Jahali awa na Abu Lahabi fijiri muntu weno raha izo dirshiriko dhino na moje weno malaika weno mitume wote kina mtume Isa Musa na Adamu wengine wote kodhere nao chimaliza fijiri enda dirkamana china Abul Jahali tena hai mambili hai mtu mzima nanko lero ile na jawabu mape ile nani mambile lero mi nondoshele masiku aya mpeshela Baitul Maqdis rudila ya inanko kuleta izo we si miezi mitatu ishtalilo kaenda kuruda we kwawe kama siku yaya tu mambile naam mimpeshela na nrudila. Isa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam wachimiza nomake mpaka leta Baitul Maqdis yo rihlatul Isra al Mi'raj ni nkuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada hapo chimaliza shtuma masahaba wake chiwatuma karkamui wa Madina chiwatumo baada masahaba wa watu wa Madina wa ile karkawa ilo hijja chiwapa da'wa wachisilima chenda Madina chimaliza Mtume wa sallam chiwatumira Mus'ab ibn Umair safiri wa kanda wa Islamu chiwatumira kufanya da'wa watayarishize mara ya pili wachie takriban watu 70 80 wa Mtume sallallahu alaihi wasallam bai'atul Aqaba dirkamene nao tena Mtume sallallahu alaihi wasallam dirkameno na watu wa Madina karente nao wafikine nao kwaita kuya kwaita watamnusura watamsaida. Ndiyo masahaba wa marakanda wachidiboa wa Ezra Habasha Ethiopia nakabilo Islamu iko mele Madina ntasakh kama Madina iko mele Afrika iko melo iko mele Ethiopia iko melo chimaliza warudile na Ethiopia na Habasha na kabilo mpaka Somalia pande hizo sivilo Habasha Uislamu uko mele pande hizo tasawu kama Madina koma chimaliza Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam waamurile masahaba kufanya hijra waendoshele waondoshele waondoshele mpaka akhiri naye taratibu ondoshele kakuzimira hadire muntu tamneto mtume chitache ama tamnetoye filo takhponga milamia ama Sayyidina Abubakari waingile katika itundu ya Gharu Thauri muda siku tatu wachinenda mpaka ukomere katika mui wa Madina. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hikma ya tumililo nidhamishize mui wa Madina kanda Taif walikuwa enzele tujisi lakini Madina nidhamishize degesheze watume Waislamu wamdegeshereze watu wa Madina megesheze. Talaa albadru alaina min thaniyati alwada'i wajaba ash-shukru alaina ma da'a lillahi da'i ayuha almab'uthu fina, wambile ewe muntu tumila kitu jita bil amri almuta'i ile na amri takhti'uwa jita sharrafta almadina ile isharifile muyi wa Madina marhaban ya khaira da'i egema ewe muntu na kichilinganirosi maana kituvutosi karkandira ya Mujir subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada hapo ndiyo Petro bei sura ya kufanyiliza kazi Makka kalente miaka 53, miaka 40 tasayatumoa na 13 baada risala 13 yep walimu 40 mpaka 53 walikuwa Makka muda miaka 13 hizo da'wa. Chimaliza enzere muyo wa Madina fanya da'wa makafiri wachimilila katika zita za Badri bigena, mujito pere Nasri, zita za Uhudi bigena, kandra mujito pere Nasri makale wa Luzizi katika zita hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam halashiza bishila kalpanga tumevunzila mino ivunzila katika zita za Uhudi. Chimaliza Sidina Hamza file katika zita hizo tiranzila mashkilo mpura na kila kitu. Hata yuzi chiziarete makabri yako ya Uhud takuona masahaba 70 wa ublela wa muapo ni china Sidina Mus'ab na wengine rahmatullahi alaihim. Baada miaka 10 moyo wa Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam komero miaka 63 file Mtume sallallahu alaihi wasallam nazishila katika moyo wa Madina, lakini nuruze mpaka mahalampi kila mahala sikomere lero Waislamu takriban ni watu bilioni 2 milioni 2000 wako alhamdulillah. Ni kazi na kila takhsalo takhfungo takhfanyo amali zote hizo huwa zinakendra katika mizani ya masahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio mukhtasar ya sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikukumbusha tu, lakini wakati ya bumu usero inshallah taala kudora wakati tutakulangala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam zawjan, Mtume sallallahu alaihi wasallam walikoi kama mublika wakeze. Tutakulangala akhlaqiye walikoi yena wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, uadli wake walikoi tarafu ya yena wakewe, muashara wake, muamala yaye ishizo nayo iwalikoi nasish khadireka ksandiye chiroro chitu nasichi na kuinsho chitakhadirai kurakibisha roho zetu insha Allah taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam nakambilowa kana ahsanu nasi khalqan wa khuluqan, karka akhlaqi ntakum dirkoye msifiro ni mujitu hadi wa innaka la ala khuluqin adhim, daraja ilu kabisa tarafu akhlaqi na khuluqan lumbo nakambilowa uje wake walikuwa pelazisu muda Mtume Yusufu na khpito mbele yao pelazisu kutilanga ije watiranzio mikono yao. Sayyidatuna Aisha hadire wake au wameno Yusufu wamtoshizeni malaika watiranzile mikono yao loka wa manamtume wasulahtiranga kalbi zao hadire nusu ya sura za Mtume sallallahu alaihi wasallam pela Mtume Yusufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliko katika muntu karimu, muntu taqi, muntu wana muamala sura ka kila muntu, Islamu, kafiri, mana chihaba, hayawani, wakeze ndio zaidi lero chinakhkodhero wakeze chinakhkodhero. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam inshize nao na mudai na kondroko duniani file na wake kendra wanayo, na hii ni special offer ndake tu yepeke taku muntu khadro kwaye na kulora zaidi ya wanne katika Islamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam walanta kulora kwaye na khpenda tu penda penda wake na kila chitu, na kabila mpaka wengine miaka mingi mikulu wengine wake wachifozitani wabli wao chiwanowana chiwatara maskini sallallahu alaihi wasallam chiwa istira. Na kambilowa muke moi tu wa ibn wero ndio bikra ni Sayyidatuna Aisha yeye peke, wengine wakewe wengine wote waliko chiwa hafidha ufil na mubliwe zitani ndio peshero chiwatara wana au chiwa hafidha na wengine jisio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mabarsho ya barshizo wantu katika Qur'ani yimo aya ya 19 suratu Nisa'i hadile wa'ashiruhunna bil ma'rufi, wakewinu inshani nao kazema. Al-ma'ruf na kabilowa kalimatun jami'a, ni kilma ikumanganyizo likulli fi'lin, kila fi'li shtendo chisura inshanaye mkewo, kauli sura inshanaye ka kauli sura, akhlaqi sura limil sura jisawaliko Mtume sallallahu alaihi wasallam, kauli zake ziwaliko sura sura kawakeze, stendo zake ziwaliko sura sura, akhlaqi zote kawakeze. Na tena adile chisulakiwa daraja kamujitu Mtume sallallahu alaihi wasallam khairukum, ujimsura bora na udaraja kamujitu, khairukum li ahlihi, Ni uje msura ka ahliye mkewe na wanawe. Wa ana khairukum li ahli, nami ni bora yinu ka ahliya Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire nami ni bora zaidi. Na kambilowa Mtume sallallahu alaihi wasallam lamna yaye chingiro mudaye chingiro karka numba yake izo shtana dibu kurba zandirani zote chizila tamnangoni chingira mbe chingira kasalamu chimaliza hadire chiwarombera khairi wakeze chimaliza chimukewe chimdufata chimaliza chingira. Na kambilowa Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu wa ardah na kuhada Mtume sallallahu alayhi wasallam waliko chisalanasi fijiri lanasi fijiri chimaliza hadire numba za wakeze ziwariko zishikamene na misikiti numba zekendra mitana ekendra hapo zishikamene hapo karibu na misikiti hadire chingira shitomora salamu kila numba kila numba kila numba ije ndiyo kurikishkanata hapo chibaki hapo. Hiyo ni fijiri. Ishkoma masku chimaliza na kuhada Sayyidatuna Aisha hadire tangu sala ya la pili Mtume sallallahu alaihi wasallam chondoko chiwa ilila wakeze kila moi chitomora salamu chimiwa chimdufata chibasharata naye shkhadara chondoka jisiyo chondoka mpaka ije numba ya akhiri yaye ndiye maskuye yaye kurara hapo chenda shikaranta hapo na kabilo ama uadilifu wa tarafu uadilifu ngi huwa ndukushero na kurora takuhada ni sunna ya Mtume. Sunna ya Mtume minafanywa na kila chintu zalila ni sunna ya Mtume, lakini ifanyiza sharti kuwawe na kuwa maadilifu, ni maadilifu na kuo karkawe kuondoka fanya. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha wardaha hadiri hata siku moi takichonyeza Mtume huu ndiye bora kuliko huyu kumtukuza huyu zaida huyu na kila chitu hadiri shifanya uadilifu ka wote wao shimaliza chenda chiwa ziarata kila moi wao na chiwa na kendra ka uje waskuye ni akhiri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam tahadharishize na ni muhimu wabli mujitu hondroko waandikilo riziki zao zaidi ya mke moi inawe wawili inawe watatu inawe wanne. Dire Mtume sallallahu alaihi wasallam adi man kanat lahum ra'atani muntu mujitu takondroko mandikilo kwa ailo wele mke zaidi ya moi inawe wawili amuma zaidi famala ila ihdahuma takondroko takurashirizo mahala moi tu mingi hamjiwishi hampiti alqiyamati washaquhu mailun takuya bora alpande siku ya kiyama watu wanakuwa wanakuije lwavule moyo ni kama alvundishiro. Mtume sallallahu alaihi wasallam uadilifu wake nakabilwa mpaka wakati wa mautiwe ukomero ye hakhadiri tukulo tukulo jisio shipelekuwa katika nyumba nyingine kesho mini kopi kesho mini kopi mpaka akhiri waronzere wakeze kumpa idhni kuwami nakhkananta ka Aisha nakhkananto kuwa na kurangalo hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam file katika mtana wa Sayyidatuna Aisha file hewesini kamukewe Aisha zishila katika mtana wa Aisha zishila ye miaka 63 filo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio hiyo uadilifu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam tachenda kumonyeza moyo na mudai kisafiro imshishire safari tachimtala mina mpenda fulani zaidi ama huyu ndiye zaidi shtara chibiga khura bigo uje chimlawilo ndiye wae chendo nao sallallahu alayhi wasallam. Na kambiloa wapokela wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam hata siku moja itakuondoa kumpiga leo mtu atakambia kuona mkono huu ni bishire mpaka mikono ya mfurile hata siku moja Habibu Muhammad sallallahu alaihi wasallam takuondoka konowe kumpiga mke na kambilo hata siku moja takuondoka kumdara wa mke wala wakeze. Chimaliza Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha ardaha dire taskumoi karka wakeze kwa hiyo kupigira no mikele inakhtandanoa wala kuijenta shkuona na kwa hada tomereye menewe Sayyidatuna Aisha na kabiloa mara nyingi muntu ndirani wataamini wadani ajiri ndirani ukhuba numbani kandirani tukuona ni msura ni kama malaika huyu jisi numbani lakini limilo ambayo ijeyo haikarantiki.
Mtume sula muntu kumiwa yo daraja usurabe miwe numbani kake miwe. Isa na Sayyidatuna Aisha ndiye nakhtomolo habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam dire ma raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sikumona Mtume sallallahu alaihi wasallam ataskumoi daraba khadiman lahu qat, ataskumoi takubiga uje mfanyakazi wake boy waye mbishire, wala mra'atan lahu qat, ama kuondele mkono mbishire muke, wala daraba biyadihi shay'an, wala mkono kuondoka kupiga chitu ama maana moije takuondora, illa an yujahida fi sabilillah, illa katika jihadi ndio chondoko chibigo na kabiloa. Na waliko rahimu sallallahu alaihi wasallam, waliko kama mahaba chiinsho na wakewe. Siku moja na kabiloa jisai waliko romantic leo hadoka hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam waliko Sayyidatuna Aisha waliko manamki chihaba waliko isa tena mambile karkazita mudairudina kazitani wambe masahaba pitani mbele ni Abu Moi pitani uko na mkewe jisi mambie na kuonai Abu Mo Aisha sishfanya shindamana minawe kama fakato shindamana mafakato mambie do shindamani haina hata shindo minawe. Mtume sallallahu alaihi wasallam ka hikma na akhiri chimlata Abu Mo Aisha pisire barabara mambie na kuona kwa shinzile baada wakati nako chibgaza mambire Aisha na kuona aye Abu Mo Aisha po mnene mnene Abu Mo nini nama mtete na kuona leo shindamana minawe adire shfakata shfakata Mtume chimpita mambire iyi ni malipo ya ije ni une wa une wa do ije one one kila moja maana 1 1 petro. Mtume sallallahu alaihi wasallam jisai waliko rahimu na kabilo mukewe Sayyidatuna Safiya mudai waliko na kuondoko na khpando katika farasi shkaranta chibiga igonjo Mtume sallallahu alaihi wasallam chimambila kala kuruni kaka igonjoni patakhpanda lelo chondoka chimfungula mukeo mnango garini kwa aina pata kiingira takuona kwawe ni duna sifa kama izia wazungu waondosherewa teto. Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidatuna Aisha uziza ambila chintambile Mtume sallallahu alaihi wasallam dilani kwa akhlaqi zini sura ni mtu rahimu, lakini karkanumba ni jisai hadire kana yakunu fi mihnati ahlihi waliko Mtume sallallahu alaihi wasallam karkatumikira khidma shfanyo ya ahliye chondoka hadire na karkambuzi chondoka shikama ziratuze nguo fura khsaida lelo sina kabiloa muntu chondoka chono numbani kake ingire kwa aina ai mkewe maskini nakpika mbona umimba nakpika hapa inakosha zombo ama nakhsaida ama nakhfuranguo chintu mape takabiloa nini hiyo nawi tahta nisaa hiyo na kuija na kila chintu la Mtume sallallahu alaihi wasallam habibur rahmani sallallahu alaihi wasallam chondoko shifanyo chisaidano leo mpaka wazungu waondoka wanamsaida mkewe leo nakpika leo nakfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam shifanyo, lakini si kitu ichiwele ni ebu hutandirana kwayo mtu na kuondoka na Mtume sai chiwapenda chiwaonyesha adile mimi na Mtume sallallahu alaihi wasallam chingia choroni chiwa pamoja mai ayo chilanyiriza dire kopa mara ndiye naktaro mara ndiye mina kudafukuru na kila chintu isa yingine na kuwada adile Mtume kunonyezami mahaba hadire chondoka mishtala ikopa ya mai chinelela nele hadire Mtume chigaze yo mahala kanaye darilo chidaraka hapo kwa aina kunaelela ndio penda mahala awe lelo hadire mi Mtume Sayyidatuna Aisha na kuhada kana sallallahu alaihi wasallam yastaku chondoka waliko chibigira mswaki chibigiro chibiga mtumino chimhamia dire nami kasamubliwa ndiye ija dire nami chondoka chitumikira Sayyidatuna Aisha Mtume sallallahu alaihi wasallam chimonyeza mahaba na mtu kuondoka kumonyeza mkewe mahaba kuondoka kumwambia mimi nakupenda mujitu na kujaza khairi khairati zawe na kufanya hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam dire shikiriha chintu chimozi ziko alfu zingine zawe tukuridhikiro usula kistahmila no wakpenda no na ni sura muke na mublihu la wangana chintu chimoi na kabilo mubli kupenda kuona penda mkewe na kuona nyumba nadhifa kuona mkewe na kuona ni mnadhifa muke hupenda kasa upendo mujitu na hukumba sawa sawa mimukewa kupenda mashaallah takukamawe mara kupenda kasa. Isa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabiloa china kumaliza inshallah taala uziza Sayyidina Amr ibn al-As muziza Mtume sallallahu alaihi wasallam ayu nasi ahabbu ilayka wako na mkewe uko hapo nani we humpendo zaidi hadire Qala Aisha, mimi mpenda Aisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire Sayyidina Amr ibn al-As mambile qala min ar-rijali, muke chivile ba umpenda Aisha na karkawabli umpenda nani? Qala abuha, mpenda wawe Sayyidina Abubakari. Qultu thumma man, chimaliza mpenda nani zaidi we? Qala Umar. Chimaliza hadi mpenda Sayyidina Umari. Chimaliza inenzeze nako kuonyesha mahaba kawakewe kuwapa kilima njema ni wahari kuonjeka kumpa kilima njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile Sayyidatuna Aisha, ama tardina an takuna zawjati fi dunya wal akhirah, ewe Aisha huridhiki sowe kuwawe takuwa mukewa shipendo cha duniani na akhira. Wadiri furaha kiasi gani? Qala bala wallahi, na furaha zaidi kwa mukeo hapa duniani ndimi takuo na mukeo jannani kwa mitakuo akhira, ndimi furahire dire na kuonaye dire mukejisaye mtiro sururu na mahaba kalbini kake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na humyeza mahaba mukeo chimpa kilma njema. Alkalimatu tayyibatu sadaqa, chondoka shtomora kilma njema ni sadaqa. Huyu ndiye alhabibu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sira inakabilowa lau ikaitalowa kharamu kaidarowa kawawino wake ni mayatawala kaitalowa kandikuwa sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam paka mayatawala sulakauka tasa sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam sura kwa ziko na ni nyingi sifila na moje sifila penzela na mujitu subhanahu wa ta'ala. Ni haki yitu sikurasha sunnaze, ni haki yitu Mtume sallallahu alaihi wasallam kurasha akhlaqize, ni haki ye kitu wasichi na msalila kawingi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mujitu subhanahu wa ta'ala chidirkamanishizo wakati huyu wa khairi, mezi huyu wa khairi na baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na shikumanganya naye fil firdausi al-a'la, na tasasi kuondoka hapa duniani na shikatabira waje watu mmono Mtume sallallahu alaihi wasallam kausinzini ni kao inshallah taala. Mujitu nashpa kila khairi za dunia na akhira, mujitu namjaza khairi Mtume sallallahu alaihi wasallam na wajaza khairi masahaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.